Hii ni sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda. Nakumbuka mara baada ya kuteuliwa mke wangu sasa alikuwa anatakiwa kusafiri mpaka Mwanza. Huko aliapishwa na siku iliyofuata alianza kazi. Nikiwa nimeambatana naye kama ishara ya kumpatia sapoti mara baada ya kiapo, nilikaa naye Mwanza kwa muda wa siku 3 na kisha nikarejea tena Dar es Salaam kuendelea tu na shughuli zangu. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa kuwa mbali na Debora. Ile furaha ya kupanda cheo ghafla ikawa mateso. Hiyo ilikuwa ni kutokana na umbali ambao ulikuwepo baina yetu. Maisha yetu yaliendelea. Umbali kati yangu na Debora ulikuwa ni mtihani mkubwa kweli kweli. Kwa siku za mwanzo niliweza kuvumilia, lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, nikawa sasa nashindwa kabisa kustahimili kumkosa kiumbe yule mrembo karibu yangu. Nilikuwa nikifunga safari za mara kwa mara mpaka Mwanza. Huko sikuwa nakaa sana. Kuna muda nilikuwa nafikiria kuhamia kabisa Mwanza. Wazo hilo lilikuwa ni gumu kiutekelezaji kutokana na miradi yangu mingi kuwepo huko Dar es Salaam. Debora alikuwa ananishirikisha kwenye baadhi ya kazi zake vizuri tu, na mimi nilikuwa nampatia msaada kadri vile ambavyo nilikuwa naweza. Siku moja nilifunga safari mpaka Mwanza. Nilifika mapema tu, majira kama saa 4 asubuhi hivi. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mara baada ya kufika kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi, bahati nzuri ya mambaya sikumkuta Debora. Lakini kwa vile nilikuwa ni mwenyeji nikapitiliza mpaka chumbani kabisa. Nilipofika ndani mara baada ya kuoga ili kusudi nipumzike, nikampigia simu kumwambia kwamba mimi nilikuwa nimeshafika. Kwa nini umekuja mapema kama hivi? Debora kauliza vile kwa sauti ya ukali mpaka nikaogopa. Lakini mimi sijaona ubaya kuja mapema. Madhara ni hapa ni nyumbani, hata ningekuja saa 8 za usiku ni sawa tu. Sipendi tabia za Kiswahili mimi Faraji. Debora alipayuka vile. Ni jambo dogo tu, lakini nimekwambia kwamba sipendi, usikii? Alipayuka vile kwa ukali zaidi. Ilibidi sasa nikate simu ile. Nilifikiria sababu inayomfanya Debora kasirike kiasi kile mimi kuwahi kuja hapa Mwanza. Bado nilikuwa na kwamba mbona lilikuwa ni jambo lilikuwa limemuudhi kipuuzi tu kama hivi. Wanawake bwana. Sasa hili jambo dogo tu ndio linalomkasirisha. Nikiwa katika tafakuri, macho yangu yakatua juu ya drawer ya kitanda. Niliona kulikuwa na pakiti za dawa hivi. Nilivutika kutaka kujua hizo dawa zilikuwa ni dawa gani, kwa sababu sikuwa nimepata taarifa zozote kama Debora alikuwa ni mgonjwa. Nikasogea, nilipoiangalia pakiti ile sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona. Kwanza pakiti ile ilikuwa inaonyesha kwamba kulikuwa na tembe kama 5 ambazo zimekwisha kutumika hivi. Lakini kubwa zaidi ambalo lilikuwa limenishangaza na kukuta vidonge vile vikubwa ilikuwa ni vidonge vya kuzuia mimba. Ina maana kwamba Debora hataki kuzaa na mimi ama? Nilikuwa najiuliza vile kimoyomoyo. Atakuwa na mpango gani? Na ni kwa nini anishirikishe? Maswali haya yote yalikuwa yanapita kwenye akili yangu kwa wakati mmoja. Kengele ya hatari sasa ikaanza kulia kichwani mwangu. Nikaanza kuwa na wasiwasi kwamba huenda Debora naye alikuwa ananichezea mchezo mchafu kama ule aliowahi kunichezea mke wangu wa zamani Nasra. Nikiwa kwenye mkanganyiko kama ule sasa, sijui hata niliwaza kitu gani. Nilianza kukagua kona moja hadi nyingine ndani ya chumba kile. Nilivuta drawer ya kabati la nguo ambapo huwa tunaweka makabrasha mbalimbali, na ile navuta tu sikuamini kabisa kile ambacho nilikuwa nakiona mbele yangu. Ilikuwa ndani ya drawer ya kabati, pakiti 2 kati ya 3 tayari zilikuwa zimetumika. Ni kitu gani hiki? Nilipayuka vile uso wangu ulisawajika kweli kweli kwa mshangao. Debora ananisaliti. Na tena ndani mwetu kabisa, chumbani ambako tunalala mimi na yeye. Akili yangu kusema kweli ilikorogeka vibaya mno. Nilikuwa nahisi nguvu zilikuwa zinaniisha pale pale. Hamu ya kukaa kitako ikaniishia. Ajabu ni kwamba tayari nilikuwa nimeshakwisha kuketi. Sasa sijui ile hamu ya kukaa ilikuwa meji. Ajabu ni kwamba tayari nilikuwa nimekwisha kuketi. Yaani nilikuwa nimekaa kitako alafu hamu ya kukaa tena ilikuwa inanijia. Sasa nikae wapi? Jasho jepesi lilikuwa linanitoka mangoni mwangu na kulowanisha shati. Nilikuwa nahisi uchungu ulikuwa nafukuta ndani ya kifua changu. Wanawake hawa. Nilibweka tena kwa uchungu kweli kweli. Nilibakia tu kwenye fadhaa kubwa.
Nikajipatia utulivu wa akili kusudi niweze kukabiliana na mtihani ule. Niliweka kila kitu kama kilivyokuwa, nikaoga na kisha nikapata kinywaji cha baridi. Angalau sasa nikahisi ahueni. Niliketi sebuleni tu nilikuwa namngoja Debora. Saa 10 za jioni Debora alikuwa anarudi pale nyumbani. Alikuwa ameletwa na gari la pale ofisini kwake. Alipoingia ndani sasa akanikuta nipo kwenye kochi la mgoja tu. Akanikumbatia vizuri kisha akanipiga mabusu mfululizo. Jamani Fariji mpenzi, unakuja kwa taarifa basi. Hapa ni kama kwangu kabisa Debora, natoaje taarifa sasa kwamba nakuja? Lakini taarifa ni muhimu, si unajua kwamba mimi sasa hivi ni ofisa wa serikali. Nina majukumu mengi ya kitaifa, bila kutoa taarifa naweza usinikute nyumbani. Lakini mimi ni mumeo Debora, tambua hilo. Debora aliacha tabasamu jepesi alafu akaninongoneza. Hatujafunga ndoa Faraj. Bado mimi sio mke wako. Jibu hilo kusema kweli lilikuwa ni mithili ya msumari kifuani. Niliumia kweli kweli kuambiwa kama vile. Nilijihisi tumbo lilikuwa linapata joto. Kwa kauli ile ya Debora ilikuwa najibotosha kabisa kwamba mimi sikuwa na thamani ile ya mwanzo kwake. Debora. Nilimuita vile Debora kwa ukali. Alishtuka kweli kweli Debora, akaniangalia kwa mshangao. Unazungumza upuzi gani Debora? Umebadilika sana mbona sasa hivi? Kusema kwamba mimi sio mke wako ndio kubadilika Faraj? Kwani kuna uongo wote ambao nimezungumza hapa? Akaniuliza vile. Nilibaki kimya tu. Nilijenga utulivu, nikaona kwamba nina mengi ya kujua kumhusu Debora. Sio vyema kulumbana naye kuhusu jambo hilo. Basi naomba yaishe. Nilimwambia vile kwa upole tu. Hakujibu Debora. Aliingia chumbani kwake na kisha akabadilisha nguo na kuingia bafuni kuoga. Nilikuwa na chumbani na kisha kuangalia kwenye drawer. Nilikuta ile mipira ya kiume ameshaitoa na zile tembe za kuzuia mimba pia alikuwa ameshazitoa. Nafsi yangu ilikiri kabisa kwamba mwanamke sio mtu wa kuamini kabisa. Hata kama atakueleza kwamba nakupenda na uko anatokwa na machozi ya damu. Viumbe hawa hawaaminiki kabisa kabisa. Nikaendelea tu kujifunza katika maisha, haijalishi uwe mtanashati kiasi gani ama uwe na nguvu nyingi kiasi gani, aidha uwe ni tajiri mkubwa kiasi gani, hayo hayawezi kabisa kuwa kinga ya wewe kutokusalitiwa. Mwanamke anaweza kumsaliti mwanaume mwenye sifa yoyote ile duniani. Nilikuwa naamini kabisa kwamba wanawake ni watu wenye kufanya usaliti wakati wowote wakiamua. Mwanamke kama Debora alijitoa kwangu kwa nguvu na akili zake zote. Aliyekuwa amenipenda kutokea muda mrefu, eti naye alikuwa ananisaliti leo. Sasa naanzaje kuamini tena wanawake? Labda nikipata mwanamke kutokea Njombe kwa kina Felix Mwenda kule. Nasikia kule ndio kuna wanawake wengi ambao wengi ni mawaifu materials. Moyo wangu kusema kweli ulivunjika. Nilikuwa chumbani tu nikapanga na kitoka tu kuoga basi nimpatie vidogo vyake na kisha penzi letu limalizikie pale pale. Niliwaza hayo japokuwa nilikuwa naamini kabisa kwamba lazima atanibembeleza. Dakika chache baadaye Debora alikuwa anatoka bafuni. Alikuwa kwenye kanga moja tu. Nguo ile ilikuwa imenata kwenye manyamanyama yake na embe dodo zilikuwa wima kweli kweli zimenona. Kiuno chake kilichoshikilia makalio na mapaja mazuri kilikuwa kinanivutia kweli kweli kiasi ambacho kama isingekuwa makando kando yale ningemrukia pale pale na kumfikiria mbali. Vipi? Akaniuliza vile. Umebarikiwa sana, mashallah. Alisha kukuna tu Debora. Lakini bahati mbaya sana urembo wako si ufaidi peke yangu. Ni hasira kubwa sana hiyo. Nilipozungumza vile sasa macho yake aliyapepesa kama kinyonga. Sijakuelewa Faraj. Unanisaliti Debora. Mimi? Unanisaliti ndani ya chumba changu hiki. Niliendelea kumpasulia yai bovu pale pale. Unazungumza kitu gani kwani Faraj? Usijitie uhayawani Debora. Zile kondomu ambazo zilikuwa kwenye drawer pale ziko wapi? Kondomu gani? Alikuwa anazidi kujifanya kwamba hakuna chochote ambacho alikuwa anajua. Nilimwangalia tu kwa hasira. Hasira ilikuwa inachemka kifuani mwangu tu. Na bila uoga sasa alikuwa ananiangalia usoni na huko macho yake alikuwa ni makavu kabisa. Mipira gani nakuuliza Faraj? Akaniuliza vile tena Debora. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa anajiamini kweli kweli.
Hapa ngoja niseme jambo moja. Wanawake wengi ambao huwa wanakuwa na viongozi wa siasa ama wenye nyadhifa kubwa katika taasisi fulani ama serikali huwa ni viumbe wanaoweza kujiamini kupitiliza kabisa. Sio makazini kwao, hata majumbani pia ni viumbe ambao hawaogopi lolote. Sio watu wa kujishusha hata kama wao ndio wakosaji. Wakati wote wao wanajiona kwamba wako sahihi tu. Wanawake viongozi huathiriwa sana na mazingira ya siasa. Hata wakiwa ndani ya ndoa wanaona kama wanapiga siasa za uongo uongo vile vile. Pamoja na kwamba ni watu ambao wanajua kupenda wakiwa wamezama penzini, lakini wanakuaga na viumbe hatari na wajanja pale ambapo inatokea wamewakinai wapenzi wao. Sikiliza wewe mwanamke nikwambie. Nilizungumza vile na kisha nikaendelea. Usiniletee siasa ndani mwangu, sawa? Kimsingi kama hutaki kunipatia maelezo juu ya kondom nilizoziona kwenye draw, mimi na wewe basi. Sawa, kila laheri Faraj. Debora alikazia vile na macho yalikuwa makavu kabisa. Ndio, ondoka. Unanifukuza Debora? Kwani hapa ni kwa nani Faraj, kwangu ama kwako? Debora alizungumza vile na huku alikuwa amenikazia macho. Nilishikwa na kizunguzungu kabisa, nikawaza sijui nimtandike vibao, lakini nikaona kwa wadhifa wake ambao walikuwa nao basi nitaishia jela tu. Yaani kumbe wewe ni mshenzi tu kama viruka njia wengine. Niliunguruma vile. Ni maoni yako Faraj juu yangu nimeyapokea, alijibu vile kwa pozi kabisa Debora, alafu akaniuliza tena, hauondoki? Bwana nilipagawa kusema kweli. Uhusiano wangu na Debora ulikuwa unavunjika kama masiara kabisa. Haustahili kabisa kuwa kiongozi Debora, mnafiki na mkatili mkubwa wewe. Haustahili kabisa kuwa kioo kwa jamii wewe. Hata hilo pia nalipokea Faraj. Haya, ondoka basi kabla sijapiga simu moja tu ukaingia roka siku ya leo. Usinitishe wewe. Sikutisha Faraj, nakwambia ukweli tu. Debora alikuwa anaendelea tu kuzungumza kwa pozi, tena kwa sauti ya kawaida kabisa, lakini ilikuwa ni sauti iliyobeba jeuri kwa kiwango kikubwa. Aliendelea tu kunieleza. Leo ni Ijumaa Faraj, na kama nikiamua kukutupa sero basi utatoka mpaka Jumatatu. Hilo usilisahau Faraj. Naomba uishie zako tu. Ilikuwa ni manusura nicheke kusema kweli. Yaani mambo yalikuwa yamebadilika kama utani vile, tena kwa kasi ndani ya lisali moja tu. Mwanamke ambaye nilikuwa nimemwamini na kumpatia mapenzi yote, leo alikuwa ananitishia kunisweka ndani kwa sababu tu alikuwa amepewa mamlaka na serikali. Ama kweli dunia ni uwanja wa fujo. Sikuwa na namna kusema kweli. Niliondoka na kisha kwenda kituo cha taksi nikajituma kwenye moja kati ya nyingi ambazo zilikuwemo. Twende, nilimwambia vile dereva taksi kwa amri. Wapi bosi? Buhongwa, kwenye roji yoyote ile nzuri. Tulianza safari. Nusu saa baadaye sasa tulifika Buhongwa kwenye lodge moja ambayo hii inaitwa Maganga Lodge. Mara baada ya kumlipa dereva taxi pia nilifanya malipo ya chumba. Niliingia ndani ya chumba na huko nikaanza kulia mwenyewe kama mtoto. Ujasiri niliokuwa nimefundwa na marehemu baba yangu kwamba mwanaume jasiri nifiche machozi yangu nilishindwa kabisa. Mapenzi yalikuwa na uzidi nguvu ujasiri ambao nilikuwa nao. Siku hiyo nakumbuka nililia mpaka macho yalivimba kabisa. Debora naye alikuwa amenipiga pigo takatifu kabisa kama Nasra. Siku hiyo nililala pale pale lodge. Asubuhi na mapema siku ambayo ilikuwa inafuata niliondokea Nyegezi na kisha nilipanda basi la Budi nikarudi Dar es Salaam kuanza maisha yangu mapya kabisa. Mara baada ya kuwasili Dar es Salaam sasa, sio kwamba maumivu ya kusalitiwa na kuachwa na Debora yalikuwa yamekwisha. Niliendelea kuteseka mchana na usiku. Kila muda nilikuwa na misi mwanamke yule Debora. Nilivumilia kwa wiki mbili tatu, lakini kadri ambavyo nilikuwa naendelea tu kuwa naye mbali, ndivyo ambavyo nilikuwa nasahau vituko ambavyo alikuwa ananifanyia. Huku msukumo wa kutaka nirudiane naye ulikuwa ni mkubwa. Wakati mwingine nilikuwa nazungumza peke yangu tu. Nikawa najiambia tu kwamba lazima nivumilie na ni lazima nimsahau Debora. Lakini bado moyo wangu ulikuwa unamhitaji sana mwanamke huyu. Katika hali kama hiyo sasa nikawa naonekana kama nilikuwa nimerukwa na akili hivi. Maneno maneno yakawa ni mengi mtaani. Wengine walikuwa wanasema kwamba eti nilikuwa nimerogwa. Katikati ya hali kama hiyo ndipo sasa wakajitokeza marafiki na jamaa ambao hawa sikusita kuwashirikisha katika mambo ambayo yalikuwa yamenisibu. Nilipewa ushauri mwingi tofauti na kuna walioniambia niachane kabisa na Debora kama ambavyo nilikuwa nimefanya dhidi ya mke wangu wa kwanza Nasra. Ushauri huu sikuwa nimeupenda kwa sababu bado moyo wangu ulikuwa unamhitaji kabisa Debora. Wapo walionishauri kwamba nimrudie, ikiwezekana kwamba nimuombe radhi tuanze maisha mapya. Na hapa ngoja niseme kitu kimoja. Katika maisha yangu nilikuwa na tabia moja tu. Nitaieleza, tabia ambayo kimsingi sio nzuri na ningependa mtu mwingine ajifunze kupitia mimi. Kila ambapo nilikuwa napitia wakati mgumu katika maisha, nilikuwa napenda sana kusikiliza na kufuata ushauri ambao ulikuwa unanifurahisha sana. Hata kama ushauri huo sio mzuri, na kwa kuwa tu umenipendeza, ungekuwa swaiba wangu mkubwa na kunipatia ushauri kama huo. Mwisho wa maongezi basi ukaondoka na zawadi kibao kutokea kwangu. Kwa hivyo basi watu wote walikuwa wananishauri nirudi kwa Debora. Nikajikuta nilikuwa napenda nikae nao muda wote, kisha tuzungumzie namna ambavyo nitakavyorudi kwenye mikono ya Debora. Na kwa kweli watu wangu walipoijua tabia hii walinipatia ushauri vile ambavyo walikuwa wanapendelea. Wachache sana walikuwa wakiniambia ukweli. Ndipo sasa katika kuishi kwa mateso makubwa kwa masiku kadhaa, mwisho wa siku nikaufuata ushauri wa marafiki. Usiku mmoja wa saa 4 nikampigia simu Debora. Wakati simu ile ipo sikioni mwangu, mapigo ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio kweli kweli. Ni kama simu ile ilikuwa imetegeshwa bomu hivi kwamba itakapopokelewa tu ingelipuka. Simu ile itakuwa muda mrefu bila hata kupokelewa. Nilipiga tena simu ile, safari hii iliita kidogo tu na kisha kupokelewa na sauti ya mwanaume. Halo? Sauti ya mwanaume ilisikika vile. Nikajikuta nilikuwa nashindwa kabisa hata kuzungumza. Fikra lukuki zikapita kichwani mwangu juu ya mtu ambaye alikuwa amepokea simu ile ya Debora. Huyu mtu ni nani? Atakuwa ni hawara wake nini na yupo na Debora usiku huu kitandani? Nilikuwa najiuliza vile maswali mengi kimoyomoyo. Halo? Sauti ile ikanisemesha tena kwenye simu kwa nguvu. Samahani, mwenye simu yuko wapi? Hatimaye sasa na mimi nikazungumza vile. Wewe ni nani? Jamaa naye akaniuliza swali kwa pozi. Nilihisi tumbo lilikuwa linafukuta joto. Nilikuwa naamini kabisa kwamba kivyovyote vile jamaa yule alikuwa ni bwana wa Debora. Wewe ni nani ambaye unaniuliza mimi swali kama hilo? Nikaunguruma vile kwa sauti ambayo ilikuwa na mamlaka. Simu ilikatwa pale pale. Nilibaki nilikuwa nimeduaa tu, simu ilikuwa bado imenata sikioni. Roho kusema kweli iliniuma sana. Wivu wa mapenzi ukanichemka mwilini pamoja na kwenye nafsi pia. Debora alikuwa yuko na mwanaume mwingine wa saa huu tena kitandani wanafanya mapenzi ama wamelala. Fikra hizi zilikuwa zinapita akilini mwangu tu, nikajikuta nilikuwa napatwa na donge nzito kweli kweli rohoni. Sikukoma, nikampigia tena. Safari nikajisemea kabisa kimoyomoyo kwamba kama akipokea tena yule jamaa mpuuzi, basi matusi yote ya duniani basi yangekuwa halali yake. Simu iliita na kisha ilipokelewa. Wakati ule sasa aliyepokea alikuwa ni Debora. Wewe nani? Debora alizungumza vile kwa ukali kidogo mara baada ya kupokea simu ile. Sauti yake ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba ni kama mtu aliyetoka usingizini. Nilihisi akili ilikuwa inaniruka pale pale. Vipi tena leo mimi nilikuwa naulizwa na Debora eti ni nani? Mwanamke huyu alinipenda kwa hisia kali kweli kweli mpaka kunililia machozi, ambaye alikuwa anafanya kila ambalo alikuwa anaweza kunitoa katika machungu na simanzi ya usaliti wa mke wangu wa zamani Nasra Mfaume, ambaye aliahidi kunipenda maisha yake yote. Eti leo mimi nampigia simu ananiuliza mimi ni nani? Ina maana kwamba nambari yangu alikwisha futa kwenye simu yake? Lakini mbona sasa nambari hii alikuwa ameishika kichwani muda mrefu tu? Alikuwa ameshika kichwani kama wimbo wa taifa. Hata angeamshwa usiku wa manane angehitaji nambari yangu ya simu kwa usahihi kabisa. Amekwisha isahau kabisa na kuifuta kwenye simu yake. Mambo haya yote nilikuwa nayafikiria tu kwa haraka haraka, na huku simu bado ilikuwa sikioni, na huku nilikuwa natakiwa kujibu swali ambalo alikuwa ameniuliza kwamba mimi nilikuwa ni nani. Ina maana kwamba hunijui kabisa Debora. Na mimi nikamuuliza vile kwa pole, sauti yako ni ngeni kabisa. Niambie wewe ni nani tafadhali, alizungumza vile kwa amri. Hebu amka usingizini basi Debora. Unashindwaje kunijua mimi ni nani leo kweli? Kama hutaki kusema wewe ni nani basi nakata simu. Debora kang'aka vile. Faraji. Hatimaye sasa nikasare mtu amri na kutaja jina langu. Nilijibu vile tu kwa mkato na huku nilikuwa nahisi hasira kali kweli kweli rohoni. Ulikuwa unasemaje Faraji?
Akaniuliza vile kwa kiburi kweli kweli. Ushanijua ama bado hujanikumbuka? Sema tu shida yako Faraji. Ulimpatia nani simu yako Debora? Hiyo ndio shida ambayo uko nayo? Hapana, tuanzie hapo kwanza na kisha nitakueleza sababu ya mimi kukupigia simu. Wewe kama nani ambaye unaniuliza swali kama hilo? Haujui mimi ni nani kwako Debora? Hebu zungumza mambo sensitive basi we mtu, sawa? Maswali gani wewe kuniuliza mimi nimepumzika hapa? Ni wiki mbili tu zimepita toka tufarakane Debora. Leo mwenzangu shapata mwanaume mwingine tayari. Kwani kuna kanuni ama utaratibu wowote unaoongoza jinsi mtu anatakiwa kukaa muda gani ndio apate mwanaume? Nisikilize Debora, usiwe kama Nasra. Wewe ni mwanamke wa kipekee sana Debora, na kutegemea kwenye maisha yangu, tafadhali sana. Sikiliza wewe, sawa? Debora alizungumza vile, ni kama vile alikuwa amechukulia kwamba mimi nilikuwa ni mpuuzi mmoja tu ambaye sikuwa najielewa. Usiwe mwanaume mpumbavu Faraji, sawa? Alizungumza vile Debora na kisha aliendelea. Mrudie mke wako na kisha mlee mtoto wenu. Mimi tayari niko na maisha yangu mapya kabisa. Ni mwanamke wa kigogo mkubwa tu hapa nchini, sawa? Kama hutaki kupata matatizo kwenye biashara zako, kaa mbali kabisa na mimi Faraji. Maneno yake kusema ukweli yalichoma ndani kabisa kwenye nyama za moyo wangu. Nilihisi maumivu ambayo nilikuwa sijawahi kabisa kuyasikia kabla. Mate mepesi nayo sasa akanijia kinywani kuonyesha kwamba nilikuwa na hasira sana. Maumivu ya kuachwa siku zote huwa yanakuwa ni makali kuliko hata msiba wa mtu wako wa karibu. Sikujua kabisa simu ile ile katika muda gani. Ninachokumbuka tu pale nikajikuta nilikuwa nashindwa kabisa kuona vizuri kutokana na machozi yaliyokuwa yamejikusanya kwenye mboni za macho yangu. Kwa mara nyingine tena katika maisha yangu nikajikuta nikiwa nalia kama mtoto mdogo kwa sababu ya mapenzi. Yaani wanawake wote duniani kasoro mamangu mzazi tu, wote walaaniwe. Nilidongwa na vile kibwege, machozi yalikuwa yanatengeneza vifereji mashavuni mwangu. Hivi nilikosea wapi mimi jamani? Nilikuwa naendelea tu kuzungumza peke yangu mwenyewe. Usiku ule kusema ukweli ulikuwa na usiku mrefu mno chumbani mwangu. Kila wakati sauti ya Debora ikinisihi nikae naye mbali ikawa najirudia tu kwenye akili yangu. Nilikuwa naamini kabisa kwamba sikuachwa na wanawake wale wawili kwa sababu sina pesa, bali sikuwa nimeweka mizizi ya kudumu katika nyoyo za watu wale wawili. Hakika wanasema kwamba Mungu hakupi vyote. Nimepewa mali pamoja na pesa, lakini nimenyimwa mapenzi ya kweli. Mkosi kabisa huo. Nikiwa katika tafakuri sasa, taswira fulani mawazoni ikanizoa, ikanipeleka mpaka Mwanza. Nikajiona nipo chumbani kwa Debora, nimesimama mbele ya chumba ambacho nakitambua kabisa. Mbele yangu namwona Debora alikuwa amejilaza akiwa mtupu kabisa, amelala kiasara tu. Mwanaume wa miraba minne yuko kando ya kitanda, mikono yake anafanya kazi kwenye kiwiliwili cha Debora. Fikra zangu zikaendelea tu kumwona Debora alikuwa anajinyonga nyonga na huku alikuwa anatoa sauti ya mahaba. Ni kama vile ambavyo alikuwa ananitolea sauti ile mimi, na sasa anamfanyia mwanaume mwingine kabisa. Anafanyia uchafu huo ndani ya chumba hiki ambacho nilikuwa nimekizoea, na tena kwenye kitanda ambacho mimi nakijua vizuri kabisa. Debora hanijui tena. Amenisahau kabisa kwamba alishawahi kunipenda na kunililia. Penzi langu sasa naligawa kwa mtu mwingine. Kadri fikra hizo zilivyokuwa zinazidi kupita kwenye akili yangu, ndivyo pia wivu wa mapenzi ulivyokuwa unazidi kunifurukuta kifuani. Maumivu yalikuwa ni makali, hatimaye sasa nilikata shauri ya kuishi, nikaona bora nife tu. Fikra za kujinyonga kwa kamba zikaanza kutekenya ubongo wangu. Nilikuwa naamini kabisa kwamba njia pekee ya kuondokana na maumivu ya mapenzi ilikuwa ni kujiua. Nilitafuta kamba kusudi nijiue. Nilipoyanga tu huko na kule nikiwa natafuta kamba, hatimaye sasa nikaishia katika store. Nilifanikiwa kupata aina moja ya kamba ngumu ngumu tu. Nikaamini kabisa kwamba ingefaa kutoa uhai wangu bila gozigozi. Nikarudi tena chumbani. Nikarudisha mlango, nikaanza kutengeneza kitanzi ambacho ningejivika kwenye shingo yangu, na kila ambavyo nilivyokuwa na meza mate mdomoni, nilikuwa nahisi kitu fulani kichungu kilikuwa kinatumbukia kifuani mwangu pia. Na wakati mchakato ule ulikuwa unatokea, ile taswira ya sura nzuri ya Debora ilikuwa inazidi kuniganda kichwani mwangu. Picha hiyo ilikuwa inapishana kwa zamu na zile fikra za usaliti ambazo alikuwa ananifanyia ndani ya chumba chetu. Sauti moja mawazoni ikawa inaniambia, kama utabaki hai usitarajie kupata furaha yoyote katika maisha yako yote.
Lakini wakati ule ule pia sauti nyingine ikawa inaniambia, usijaribu kabisa kujiua, ni dhambi kubwa. Kwani mwanamke duniani amebaki Debora tu? Wako maelfu ya wanawake wanaotamani kupendana na wewe. Sauti hiyo ilikuwa inaendelea tu kupingwa na ile sauti ya mwanzo. Jidanganye tu Faraji, utaishi kwa mateso mpaka siku utaingia kaburini. Ni bora ufe tu ukapumzike kaburini. Sauti ya pili ikaendelea kunisihi pia, usijiue kabisa Faraji, mfikirie mwanao. Lakini sauti ya kwanza nayo ilikuwa inazidi kutoa hoja pia. Kama ni mtoto ndugu zako wapo atamlea tu. Hebu jimalize haraka uondokane na machungu haya ya dunia. Nilipiga yowe kali kweli kweli, na huko nilikuwa nahisi akili yangu ilikuwa inakaribia kupata ukichaa kabisa. Zile sauti mbili mwanzo zilikuwa zikinitia wazimu vibaya mno. Nilibaki tu nikiwa nimegafirika. Uso ulikuwa umeniparama kweli kweli, na wakati ule ule sasa kitanzi kilikuwa kimekamilika. Nikasimama vizuri kabisa wima. Nijiue ama nisijiue? Nikanong'ona vile tu peke yangu kujiuliza. Nikakisogelea kioo kirefu cha dressing table na kisha kujitazama kama vile kwa kujiangalia. Taswira yangu ya pili katika kioo kile ilikuwa imenipatia majibu. Kwa muda wa dakika nzima nikijitazama na kisha kuja na kwamba mimi sio Faraji yule handsome boy wa zamani. Nilikuwa nimebadilika kweli kweli. Faraji huyu ambaye nilikuwa namuona kupitia kioo hiki alikuwa amekonda kutokana na kutokula vizuri. Alikuwa amekonda kutokana na mawazo pamoja na pombe. Vilikuwa vimemtafuna kweli kweli na kubaki mifupa tu. Macho yalikuwa mekundu kama yaliyotumbukia kwa ndani kama mlevi wa gongo. Shati ambalo nilikuwa nimevaa vishikizo vilipachikwa ndivyo sivyo kiasi cha kuta taswira ya mtu ambaye alikuwa amedata. Nywele ndefu nazo pia zilikuwa timtimu kama kondakta wa daladala. Hebu jione ulivyo Faraji. Ni kama katuni za Masudi Kipanya. Salama yako ujio wetu. Sauti ile ya mwanzo ilikuwa inazidi kunisimanga. Mate mepesi yakanijaa kinywani mwangu. Nilipoyameza nilikuwa nahisi uchungu kama shubiri. Kwa kweli mapenzi yalikuwa yakinitandika haswa. Nikajikuta nilikuwa natoka na machozi, nikaanza kulia kama mtoto. Katikati ya kilio, hasira na wivu vikajaa kifuani mwangu na kufura mithili ya koboko. Niliyatupa macho yangu kwa jedali. Sikuona mahali pa kufungia kamba ili ya kujinyongea. Bahati nzuri ya mambaya mle ndani kulikuwa na singboard tu. Nenda chooni. Sauti ya kifo ikaniambia vile. Upesi upesi sasa nikaingia ndani ya choo ambacho kilikuwa ndani kwa ndani. Mle kulikuwa na bomba la maji ambalo hili lilikuwa limepita kwa juu. Nilipanda kwa kukanyaga sinki, nikafunga vizuri ile kamba na kisha nikajivika kitanzi. Roho ya mauti ilikuwa imenivaa kweli kweli. Sikuwa na ubaya wa jambo kama lile. Sikuipatia nafasi ya akili yangu kufikiria mara mbili mbili ama mara tatu zaidi. Kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya kilikuwa kimesukumwa na utashi wa hisia. Kabla sijajua, sauti ya kimalaika ikanikumbusha pia. Sasa ukijua nani atakuwa mwenye hasara? Utakuwa unamkomesha nani? Unajua na Debora anabaki duniani anaponda raha tu, huo si ujinga sasa. Bahati mbaya sasa Ibilisi alikwisha nizingira pande zote za dunia. Nilichokifanya ilikuwa ni kuanza kuhesabia 1 mpaka 3 kabla ya kujiachia na kujinyongelea mbali kabisa. 1, 2, 3. Nikajiachia pale pale na kamba ikanibana shingoni kwa nguvu. Nilianza kutapatapa kwa kukosa hewa. Kadri sekunde zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo nafsi yangu pia ilivyokuwa inahitaji kuhema. Nilishika ile kamba kusudi nijinasue, lakini wapi? Sikuwa na nafasi nzuri ya kuweza kujiokoa. Uzito wa mwili wangu ulizidi kuikaza zaidi ile kamba shingoni. Nikauhisi mkojo ulikuwa unanitoka na kulowanisha suruali yangu. Kila sekunde ambavyo zilikuwa zinazidi kwenda mbele, ndivyo ambavyo nilikuwa naona kabisa kwamba nguvu zilikuwa zinanishia. Hamu ya kuishi tena ikanirejea. Nikajitahidi sana kwa nguvu zangu zote kusudi nipige kelele za kuomba msaada, lakini kwa bahati mbaya sauti nayo haikuwa inatoka kabisa. Na hata kama sauti ingetoka bado nisingeweza kabisa kupata msaada kwa wakati sahihi. Kamba ilikuwa imenibana kweli kweli shingoni. Muda ule ulikuwa na usiku mkubwa kweli kweli. Msichana wangu wa kazi pamoja na mwanangu walikuwa wakikoroma huko vyumbani mwao tu. Nilikwambia usijiue, unaona sasa unakufa eh? Ile sauti ya pili ilikuwa inanilaumu kweli kweli.
Fikirani mwangu mimi nilikuwa naipambania tu roho yangu. Nikataka kusema neno nisaidie, lakini nikajikuta nikiwa natamka kimoyomoyo tu. Jitahidi kuzuia kamba kusudi usife, piga kelele. Sauti ile ikanisihi vile. Nikatii sauti ile ya kimalaika. Nikaing'ang'ania kamba kwa nguvu kusudi isizidi kunikaba shingoni. Hali kadhalika pia nikajitahidi kupiga makelele. Bahati mbaya sauti yangu haikutoka kabisa zaidi ya kuishia kukuruma tu kama shura ama gari ambalo lilikuwa limeishiwa mafuta. Muda ule ule sasa giza la ajabu likazikumba bodi zangu, na wakati giza lilikuwa linagubikwa mbele ya macho yangu, nikajiona nilikuwa naelea katika anga maili nyingi kwelikweli kutoka ardhini. Halafu muda ule ule sasa nikajiona nilikuwa naanguka kwa kasi kuelekea chini. Ajabu, nikawa sifiki kabisa hapo chini. Katika anguko hilo sasa nikabaini kwamba nilikuwa natumbukia kwenye shimo lenye giza nene. Ilikuwa ni kuzimu. Katika anguko lile sasa nikabaini kwamba nilikuwa natumbukia kwenye shimo ambalo lilikuwa na giza zito. Na kumbe hivi ndivyo mtu anavyokuwa anavyotaka kufa. Nilikuwa nawaza vile tu. Wakati nilikuwa natembea kwenye njozi ile bila kutarajia, nikajikuta nilikuwa najibamiza chini. Na muda ule ule sasa maumivu makali yakanitambaa kwenye kichwa changu. Hapo sikujua kabisa kitu kile ambacho kiliendelea. Na hata kabla sijajua kilichoendelea, nafsi yangu ilikuwa imeshakiri kabisa kwamba mimi nilikuwa ni maiti. Nilikuja kufumbua macho yangu kivivu, nuru ambayo ilikuwa na ukungu ndiyo iliyoanza kuonekana kwenye mboni zangu. Wakati nuru hiyo ikiwa inazidi kung'aa na ule ukungu kuyeyuka kwa kasi ya kinyonga, ndivyo picha ya mwanamke mzuri ilivyokuwa inajidhihirisha mbele yangu. Niliakaza macho kwake na ukungu ukiyeyuka mithili ya kioo cha gari Niliakaza macho kwake na ukungu ukiyeyuka mithili ya kioo cha gari kisafishwacho na waipa kwenye mvua. Ndivyo tabasamu lake pia lilivyokuwa linazidi kunawiri usoni mwake na kuburudisha nafsi yangu. Mrembo huyu hakuwa mwingine bali alikuwa ni Debora. Nimekufa na Mungu ameniingiza peponi. Na kumbe kwa Mungu na Debora pia yupo. Nilinong'ona tu vile kihayawani mwenyewe. Tabasamu hilo la Debora likapanda cheo na kuwa kicheko kidogo kilichomfanya azidi kuwa mrembo kwenye macho yangu zaidi. Umeamka jamani. Sikujua kama Debora alikuwa ananiuliza ama alikuwa ananiambia. Umekuja saa ngapi hapa? Na mimi nikamuuliza vile. Tangu nilipopata taarifa zako za kujiua. Sasa mbona sijafa? Haujafa wakati unasema kwamba Mungu amekuingiza peponi? Labda ni kweli utakuwa umekufa Faraj. Ni kitu gani kilichotokea? Hayo maswali yatakuja kuyajibu mwanamke wako, alizungumza pale Debora. Uso wake haukuonyesha kabisa kama alikuwa na pendo ambalo hili lilikuwa limesalia juu yangu. Debora hakuwa na hisia yoyote japo ya huruma kwangu. Macho yake yalikuwa yanaonyesha kabisa kwamba ni kama aliyekuwa anapoteza muda wake kuwa kando ya kitanda changu muda ule. Hata lile tabasamu lake lilikuwa linatokana na kicheko ambacho alikuwa amekiona kwangu. Mwanamke wangu? Nilishangaa kweli kweli mara baada ya Debora kuzungumza vile. Nikaendelea kuzungumza tu. Mwanamke wangu yupi zaidi yako Debora? Mimi nilikuwa radhi nife kuliko kukukosa wewe, moyo wangu bila wewe sio kitu. Usiwe mjinga Faraji. Hivi unajua ni kwa muda gani umenipotezea muda wangu mimi kutokea Mwanza mpaka kuja Dar es Salaam, na unajua, alizungumza vile Debora. Lakini kabla hajamaliza mlango wa wodi ulisukumwa. Muda ule ule sasa aliingia mke wangu wa zamani Nasra Mfaume. Na alipoona nilikuwa nimefumbua macho akanikimbilia na kisha kunikumbatia kwa furaha kweli kweli. Oh jamani, umeamka mpenzi. Asante Mungu. Hakuna hisia zozote ambazo nilikuwa nimezipata mara baada ya mke wangu wa zamani Nasra kunikumbatia kama vile. Moyo wangu kwake ulikuwa umekwisha poa na kuwa wa baridi tangu siku ile aliponiliza machozi kwa kumfumania na mwanaume mwingine wakifanya mapenzi katika nyumba ya kulala wageni. Alipojitoa kifuani akanitazama usoni, machozi yalikuwa yanamlengalenga tu. Kwa nini ulikuwa unataka kujua Faraji, kwa nini? Alikuwa anauliza vile Nasra kwa hisia kali kweli kweli. Sikuwa na hamu kabisa ya kuzungumza na mwanamke yule. Mtu pekee ambaye nilikuwa namhitaji kwa muda ule alikuwa ni Debora. Niligeuza shingo kuangalia pale ambapo alikuwa amesimama, lakini sikumuona. Tayari Debora alikuwa ameshaondoka zake. Kuondoka kwake kukanikumbusha ile kauli yake kwamba mwanamke wako.
Nilibaini kabisa kivyovyote vile atakuwa ameondoka kwa kuona kwamba nilikuwa nimekumbatiwa na Nasra Mfaume. Sasa atakuwa amekasirika. Anadhani kwamba Nasra ndiye mwanamke wangu mimi. Kwa nini umenikumbatia? Na amekuruhusu uje kunigusa mimi hapa? Nilimkaribia vile kwa ukali kweli kweli Nasra kwa kuamini kabisa kwamba yeye ndiye amesababisha Debora aondoke. Na umesababisha Debora ameondoka, hebu nipishe huko. Nilizidi kucharuka kweli kweli. Nilikuwa nataka kusimama hadi nimfuate, lakini nikajikuta nilikuwa narudi kitandani. Mkono wangu mmoja ulikuwa umefungwa pingu. Sasa akili yangu ndio ilikaa sawa bin sawia, nikatambua kabisa kwamba pamoja na kwamba nilikuwa kitandani, lakini pia kumbe nilikuwa chini ya ulinzi wa jeshi la polisi kwa kosa la kujaribu kujiua. Nilikuwa nimegafirika kusema kweli. Mke wangu wa zamani Nasra alibaki tu ananiangalia kwa masikitiko makubwa. Wewe ndio chanzo cha yote, na kama ungejituliza kwenye ndoa yako nisingepata mateso makali yote ya kiasi hiki. Nilizungumza vile kwa uchungu mkubwa kweli kweli. Nilikuwa nimelala chali tu pale kitandani. Machozi mepesi yalianza kunitoka na kumwagikia masikioni na kisha kitandani. Nasra Mfaume alibaki kimya tu, lakini uso wake ulikuwa umejawa na majuto. Debora ndio sababu ya wewe kutaka kujiua? Nasra alizungumza vile kwa sauti ya kunong'ona, lakini ilikuwa imejaa simanzi. Sikupenda kabisa kuendelea kuzungumza na mwanamke kama huyu. Roho yangu ilikuwa na kinyongo kikubwa sana kwake. Nilikuwa naona kwamba uwepo wake pale ilikuwa ni kama kejeli tu dhidi yangu. Mzizi wa matatizo yote yale ilikuwa imetokana na yeye. Kama ungejituliza kwenye ndoa yetu leo nisingekuwa hapa mimi. Nilimwambia vile kwa ghadhabu kweli kweli Nasra. Mara muda ule ule sasa mlango wa wodi ulifunguliwa, waliingia watu wanne. Miongoni mwa watu wale pia alikuwa ni dada wa kazi ambaye yeye alikuwa amemshika mkono mtoto wangu Mwanda. Mwingine alikuwa ni daktari pamoja na jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa suruali na shati nzuri ambalo hili lilikuwa limechomekewa mkanda nje. Kwa kumwangalia tu mara moja nikabaini kabisa kwamba huyu alikuwa ni askari kanzu. Mtoto wangu Mwanda akanifuata na kisha kunikumbatia kifuani. Watu wengine walisimama kando ya kitanda changu ambacho nilikuwa nimelalia. Baba, eti ulikuwa unataka kujiua? Mtoto wangu wa pekee kabisa Mwanda kaniuliza swali hilo. Watu wote walikuwa kimya tu. Walikuwa wananiangalia mimi pamoja na mtoto wangu. Nilijisikia aibu kubwa sana kusema kweli. Baba, ulikuwa unataka ufe halafu mimi nibakie na nani? Mtoto wangu alikuwa anazidi kuniuliza maswali kama hayo, ingawa ni kweli kabisa kwamba alikuwa ni mtoto mdogo wa miaka 5, lakini maswali yake yalikuwa ni mwiba mkali kweli kweli kifuani mwangu. Kwa kweli nilikuwa nazidi kujiona punguani mbele ya kundi hili la watu waliokizunguka kitanda changu. Mwanangu alikuwa anazungumza kwa hisia kali kweli kweli, na machozi yalikuwa yanajikusanya machoni mwake tu. Sikuwa na jibu lolote hata moja la kumpatia mtoto wangu. Nilikuwa ni baba mjinga nisiyekuwa natakiwa kabisa kuigwa katika jamii. Pole sana Faraj. Wajionaje na hali hivi sasa? Mara baada ya ukimya mrefu, hatimaye sasa dokta ambaye alikuwa amevaa koti jeupe na miwani midogo ya macho aliniuliza vile. Niko vizuri tu dokta. Mshukuru sana msichana wako wa kazi Faraj. Kama sio yeye, pengine muda huu mwili wako ungekuwa chumba cha kuhifadhia maiti ukisubiria kuzikwa. Alizungumza pale dokta. Ilikuwa ni kauli nzito kweli kweli ambayo hii iliniingia ndani kabisa ya mishipa ya damu. Kadhalika ilikuwa ni kauli ambayo ilikuwa imezindua fikra zangu. Fikra za kwa nini nilikuwa hai bado. Tangu niliporejewa na fahamu sikuwa nimewaza hilo. Sikuwa nimewaza kabisa kwamba ilikuwaje mpaka nikawa sijafa mpaka muda huu, ili hali katika hatua za mwisho nilijiona kabisa kwamba nipo kwenye shimo la kuzimu. Penzi la Debora likanifanya kipofu na kiziwi. Penzi la mwanamke ule likanifanya nipoteze sifa za wanaume. Penzi lake likanifanya nionekane wa hovyo kabisa kutokana na utashi wa kijinga uliotokeza zaidi moyoni. Lakini sasa angalau kauli ya daktari kanipatia mwangazo wa kufahamu hadithi nyingine kabisa ya utu wangu. Na kumbe kulikuwa na uhusiano moja kwa moja na Tatu ambaye huyu alikuwa ni dadangu wa kazi mpya. Nilimwangalia Tatu ambaye huyu alikuwa kando, alikuwa ananionyesha tabasamu la faraja. Mwanangu Mwanda yeye alikuwa anatokwa na machozi kabisa. Mama yake naye alikuwa anazivuta kamasi kwa ndani na huku alikuwa na kilio ndani kwa ndani pia. Naombeni mtupishe kidogo tuzungumze. Yule jamaa ambaye nilijua kwamba alikuwa ni askari kanzu naye alizungumza vile. Watu wote waliondoka, tukabaki wawili tu, mimi pamoja na yule jamaa.
Mimi naitwa Sergeant Geoffrey Mirumbe kutoka mkoa wa kipolisi Kinondoni. Alijitambulisha vile huyo jamaa. Nilitikisa kichwa kuashiria kwamba nilikuwa nimemuelewa. Aliendelea tu kuzungumza. Pole sana kwa madhila yaliyokukuta Bwana Faraj. Nimeshapoa afande. Tatizo lilikuwa ni nini hasa? Ni maisha tu afande. Maisha yamekufanya kitu gani mpaka unafikia hatua ya kutaka kujiua? Ni hali ya kushindwa kustahimili maumivu afande. Maumivu yametokana na kitu gani hasa? Ni mambo binafsi tu afande. Nahitaji kujua Faraj. Jamaa alizungumza vile kwa amri hivi. Ni mambo ya kiuchumi. Nilimdanganya vile afande. Kivipi kwamba umefilisika ama? Ndio afande. Nilikuwa nazidi kumdanganya vile. Askari yule alitoa pumzi nyingi nje na kisha akaniambia huku akiwa amenikazia macho makali ya kipolisi. Kadri utakavyokuwa unazidi kunidanganya, na mimi sintokuwa na tabasamu zaidi ya kukuburuza mahakamani Faraj. Alizungumza vile polisi huyo na kisha aliendelea. Na usisahau kujaribu kujiua ni kosa la jinai. Na kwa kukumbusha tu ni kwamba kwa mujibu wa kifungu nambari 117 cha kanuni za adhabu, ni kwamba kujaribu kujiua adhabu yake ni kifungo cha miaka 2 jela. Je, uko tayari ukapoteza muda wako jela ukiacha familia yako raiani na kuwa ukitumikia adhabu ya kosa la kijinga kama hilo? Yule kamanda alikuwa ananiuliza vile. Nilitikisa kichwa kumkatalia kuashiria kwamba sikuwa tayari kabisa kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma kama hizo. Nikikwambia kweli kabisa utanisaidia afande, ili kusudi hili swala lisiweze kufika huko. Usinipatie masharti ya jambo ambalo ni wajibu wako mwenyewe kuzungumza ukweli. Ukweli ni lazima uzungumze bila sharti lolote lile. Kamanda Geoffrey alizungumza vile kwa ukali. Ukimya wa kama dakika nzima ulipita na kisha akaniambia, ni wajibu wako kuwa mkweli na ni haki yangu pia kukusaidia kama mwanaume mwenzangu ambaye nina familia kama yako pia. Hata hivyo mimi nitakuwa tayari kulimalizia hili swala endapo nitaridhishwa na mienendo yako ya kimaisha. Sijui umenielewa? Nimekuelewa afande. Haya, nieleze sasa kinagaubaga cha wewe kutaka kujua. Alizungumza vile afande huyo. Tofauti kabisa na polisi wengi, yule jamaa uso wake ulikuwa unaonyesha hali fulani ya utu. Kwa kweli alikuwa ni mmoja kati ya polisi wazuri sana miongoni mwa wengi ambao nimeshawahi kukutana nao. Sikuwa na jinsi, ilibidi sasa nimsimulia kila kitu kilichotokea bila hata kumficha. Pole sana. Na mimi nilikuwa najua tu kwamba lazima sababu mojawapo itakuwa ni mapenzi. Wanawake sio watu wa kuamini kabisa kwenye maisha. Ni vigeugeu mno hao viumbe. Mnaweza kukubaliana kuimba wimbo aina moja, kesho akiamka usishangae anaimba kibwagizo cha wimbo mwingine kabisa. Hata hivyo Bwana Faraji, hauna budi kumshukuru Tatu, mfanyakazi wako wa ndani. Na kama sio ujasiri wake, labda sasa hivi jina lako lingeanza na neno marehemu. Hivi ilikuwaje hadi akanisaidia? Nikamuuliza vile afande. Kwa mujibu wa maelezo yake, anasema kwamba akiwa chumbani majira kama saa 7 kasoro, mwanao aliamka na kisha kulalamika tumbo lilikuwa linamuuma. Akaamua kuja kugonga mlango chumbani kwako kusudi akujulishe hali ya mwanao. Anasema kwamba aligonga sana mlango bila majibu. Akaamua kusukuma na kisha kuingia ndani na hakukuona. Ndipo sasa alipotaka kurudi tena chumbani kwake, lakini kabla hajapiga hatua akasikia mkoromo mbaya na vitu vikigonga gonga ndani ya maliwato. Alipochungulia ndipo alipokuona kwamba unaning'inia kwenye kamba na huku ukiwa unarusha rusha tu miguu juu. Alichofanya ni kukimbilia stori sebuleni na kisha kukata kamba, ukajibigiza chini kama furushi. Hiyo ndiyo ilikuwa ni salama yako.